Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, ninauliza mwanamke wa Kiislamu akifa akiwa na mimba inafaa kuzikwa na mimba au anatolewa mtoto ndio azikwe? Jawabu, wallahu tabaraka taala a'lam wahkam, ni kwamba itatazamwa mimba kwanza. Je, huyu mtoto kishakufa au yuko hai? Ikiwa kishakufa basi hakuna ubaya kwamba azikwe naye, kuna mushkila. Lakini ikiwa yuko hai kuna khilafu ya maulama, wako wanaoona kwamba mimba hiyo kwamba asifanyiwe operation kabisa, kwa sababu ni mwanamke, utukufu wake, heshima yake, na maiti vile vile ni kama alokuwa hai, yani simfanyie operation kwa mtoa huyu mtoto alokuwa hai. Wako maulama wamesema hivyo kubwa kubwa, na wengine wakasema hapana, hafanyiwi operation lakini atatolewa, ikiwa ataweza kutolewa kwa njia ya kawaida, ile njia kama njia ya kupitia njia yake kawaida ya uzazi ikatolewa, basi atatolewa. Wote kauli hizo zipo, lakini kwa hakika kauli sahihi ni kauli ya kusema kwamba afanyiwe operation atolewe njia ya kawaida. Maulama wengine wanasema kwamba atazalishwa kwa njia ya kawaida kuna hatari hata mtoto kupoteza maisha zaidi, yani kutoa mkono alafu akatolewa. Kwa hivyo wanaona kwamba njia ya operation ndio salama zaidi, njia ya operation kufanya operation akatolewa yule mtoto. Hii ndio kauli uhaika ambayo kwamba ilitakiwa iseme kwamba kauli sahihi kwamba anafanya operation mtoto madamu yuko hai anatolewa, na kwa dalili nyingi katika Qur'an zipo zinaonyesha, japo si dalili za uwazi, lakini ni dalili za kuhifadhi nafsi. Huyu tayari ni nafsi, kuhifadhi ni kitu adhim kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atatolewa mtoto kwa njia ya operation, na hii ndio fatwa ya Samahati Sheikh Al-Khalili na Sheikh Said Al-Qanubi, na wamekubaliana Mashafi. Madhehebu nyingine zina khilafu takriban zote. Sijajua mpaka sasa hivi upande wa Hanafi wana nini wao wasema kitu gani, lakini madhehebu nyingine wanakhilafiana. Ibadhi kuna khilafu katika Maliki, kuna khilafu, lakini kauli sahihi ni hiyo. Kauli sahihi yenye ushahidi ni hiyo kwamba atatolewa mtoto madamu yuko hai kwa njia ya operation. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.